So ikiwa ni mfanyia matangazo ya kulipia kwenye Facebook au Instagram, alafu ghafla ukaambiwa boost unavailable au ukaambiwa no permission or restriction. So ikiwa restricted kwenye Instagram au kwenye Facebook asema boost unavailable, sio wakati wote umevunja sheria. Kuna wakati wanataka tuweke usalama zaidi kwenye akaunti zako, kwa hivyo watakupiga restriction au watakuzuia kufanya matangazo au watakwambia boost unavailable ili tu ukamalizie ile step. Na normally tukibonyeza pale kwenye more info utaona kabisa wanakuambia turn on two factor authentication. Sasa leo kwenye hii video nataka nikuelekeze how to turn two factor authentication on kwenye akaunti yako ili usipate hiyo message tena. So kana mimi hapo, alafu I tell you how to. Now ku turn two factor authentication on tunaanzia kwenye Facebook kwa sababu kwenye Facebook ndiko akaunti zetu zimeunganishwa na Instagram. Kama mwanzo unakumbuka nilikwambia kwenye video, Instagram yenyewe haiwezi kumanage matangazo yanayoruka, so inatumiaga Facebook Business Manager ili kurani matangazo yanayoruka. So lazima tuanzie kwenye Facebook, alafu tu turn two factor kule, kisha ukisha turn two factor kule, I'll tell you how to do kwenye Instagram. Now, how to turn on two factor authentication kwenye Facebook. Unafungua Facebook account yako. Ukishafungua Facebook account yako, unaenda kwenye kialama chini kabisa, kuna mistari vitatu chini kulia. Unaona vyangu nimebonyeza, unaona huku ni home, alafu ukija hapa utakuta kuna vialama vitatu pameandikwa menu. Na unabonyeza pale kwenye vialama vitatu pameandikwa menu. Pakifunguka utaiona profile name yako pale juu. Mimi utaona imeandikwa Shamsi Ramo. Right? Kwenye Shamsi Ramo juu kulia kabisa kwenye kialama cha kusearch utaona kuna vidude kile cha setting. Utakibonyeza kile kidude cha setting, kisha ikifunguka itakuwa kama hivyo unavyoona kwenye screen hapo. Juu utaona kumeandikwa profile, alafu kwenye profile kutaandikiwa maneno kama haya: control preferences for this profile such as privacy, notifications and other settings. Hapo ni unafanya setting za akaunti yako personal. Now sisi hatuhitaji kwa sababu ya akaunti yetu personal, so tuna scroll chini, utaona kuna sehemu pameandikwa security and login. Umeona, ukiscroll utakuta kwenye sehemu imeandikwa security and login. Ukibonyeza security and login, hapa ndo utakuta sasa kuna kitu kinaitwa two factor authentication. Na unakipata wapi? Juu utaona security and login, Facebook protect, alafu utashuka chini imeandikwa recommended, ambao ni check hiyo important security setting. Hiyo ni kwa sababu ya kuwa na uhakika tu wa settings zako, usalama wa akaunti yako na vitu kama hivyo. Utashuka chini utaandikiwa where you are logged in, ni sehemu ambazo simu yako, amini akaunti yako ya Facebook imekuwa logged in. Unaona mimi hapo kuna simu ya iPhone 12 Pro Max, alafu kuna iPhone, umeona. So hizo ni sehemu ambako akaunti yangu mimi imekuwa logged in. Ikiwa sina uhakika ndo nitaingia hapo ku unlock. Lakini leo tunaenda kwenye hiyo two factor authentication. So umeiona two factor authentication, hapo ndo tunapodili napo leo. So utabonyeza kwenye two factor authentication. Once ukibonyeza two factor authentication, yangu mimi ilikuwa iko on. Okay? Kama ilivyokuwa kule Instagram ilivyokuelekeza na huku nako ni vile vile. So kuna method kama tatu. Method ya kwanza inatumia authentication app. Authentication app, ukibonyeza hapo kwenye authentication app itataka uskani au utumie kodi kutoka kwenye ile app ili uweze kuactivate hapa. Sasa nataka nikufundishe leo ambao ni simple. So rudi nyuma tutumie hii ya text message. So yangu I'm just turning it off, alafu tuone tuiswitch tena, tuiswitch on mara ya pili tena. So first of all yangu nimekwambia tena yangu iko on, hii ya SMS iko on. So ina maana mimi kila wakati napotaka login itanitumia kodi kwenye hiyo namba yangu ya simu. So the first thing is, ikiwa haiko on utabonyeza hapo kwenye SMS. Ukibonyeza kwenye SMS itakuwa like itaanza step kama hii hapa. Sasa kwenye hii step kama hii, hakikisha hiyo namba ya simu iliyoko hapo ni namba ya simu ambayo inapatikana hewani kila wakati, yani kwa sababu text message itatumwa kule. Kisha then utabonyeza continue. Ukibonyeza continue itakuleta kwenye uwanja ambao itataka uweke kodi zilizotumwa kwenye namba yako ya simu. So tutaweka namba yetu ya simu ambayo tunataka itumie kodi kwa ajili ya kutumika as a security. So namba yangu nimeweka kama hiyo, nitasema done, alafu nitasema confirm.
Ukisema confirm itataka uweke password ya Facebook kwa sababu ya usalama, kuthibitisha wewe ndo unafanya haya matendo. So mimi naweka password yangu ya Facebook, alafu nitabonyeza done. Okay. Then baada ya kuweka password itakutake to another step. Now mind you, namba ulioweka hapo hakikisha iko hewani kwa sababu kuna kodi zitatumwa. So ukisha turn two factor authentication on kwenye Facebook yako, kama hiyo Facebook account ulikuwa umeunganisha na Instagram, what you need to do is unabidi uingie katika Instagram account yako. Once ukiwa katika Instagram account yako, nenda kwenye settings za Instagram. Ukishaingia settings za Instagram, scroll mpaka chini, utaona sehemu pameandikwa account center. Fungua hapo kwenye account center. Ukifungua kwenye account center, chini utaona sehemu imeandikwa accounts. Okay? Inaweza ikawa imetokea tofauti katika tegemea na simu yako, lakini normally utaona sehemu imeandikwa account setting, afu unaona kuna account kama hapa mimi unabonyeza. Ukibonyeza utaiona hapo juu imeandikwa ile Facebook yako imetokea. So unai remove. I remove hiyo Facebook yako, i remove, alafu fuata hizo hatua mpaka mwisho kui remove Facebook. Why una remove Facebook? Una remove Facebook kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwepo Facebook hapo inakuwa haina tija yoyote, kwa sababu tayari kule security step imeongezeka. So you need to remove ili uiadd upya tena. So utai remove, baada ya ku remove utaiadd upya, kisha kama una tatizo lako la no permission au restriction kwa sababu ya ku turn two factor authentication on, tatizo lako litakuwa limekwisha. Hebu jaribu hizo njia, na kama kuna sehemu yoyote unakwama, tuambie katika comment, au unaweza ukatuambia katika message, au unaweza ukatutumia message kwenye DM ya Instagram au kwenye Facebook Messenger, na usisite kutupigia simu kwa namba zetu hizo hapo. Una issue yote personal, unahitaji consultation, unahitaji kupelewa strategy au structure au plan ya biashara yako na brand yako, usisite pia kutucheki. Tunaitwa Duka Huru. Until next time,